Gwashila ng'weji gūmo akalagīlwa banegele bamalaga damu, aliyo kanegele kakwe ūmala damu, banegene sita bangi pyebose būsatu wa kifafa bose.
Anasema watoto 6 walikuwa wanaugua kifafa, alafu mtoto mmoja alikuwa anaishiwa damu mara kwa mara.
Ūlū wawīlwa yabiza gīkī ūkoo wabo bakifafa pyebose.
Akiuliza anaambiwa kwamba ukoo wao ni wa kifafa wote.
Ila īhaha pye īfamilia yane īlīendelea chawiza.
Ila kwa sasa familia yake inaendelea vizuri yote.
Bwana Yesu asifiwe. Labda baba na yeye aongee kidogo, maana ushuhuda ni nyingi.
Kwa kweli tumefurahi sana kumuona kwa kweli.
Baba unaendeleaje lakini?
Angeongea naye Kisukuma.
Pastor Alex.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli chuma chuma chuma, nondo nondo nondo, ambalo likipatikana hakuna kurudi nyuma. Kwa kweli mimi ninashukuru sana Mwenyezi Mungu kunisaidia mambo ya kuniokoa, nikawa nimeokoka, na ninashukuru sana ndugu yangu Alexander, huyu ndio aliyoniokoa kwenye shida za shetani.
Ndio. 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 Ndio.
Nilikuwa kwa shetani na nilikuwa ninasumbuliwa majanga ya kila aina.
Ndio. Ndio.
Sasa majanga hayo nilikuwa ninafikiri kwamba yataniishiaje haya majanga, ila kwa kuwa nguvu za Mwenyezi Mungu akanivutia kwa ndugu yangu huyu Alexander huyu.
Ndio. Hey!
Yaani ilikuwa kama bahati kuunganisha tu kwamba wewe nenda sehemu fulani utaenda kupambana na mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio. Hey! Hey!
Yaani mpaka na leo nina furaha tu, ninashindwa tu na la kusema kwamba sijui nifanyaje tu kwa mambo kama haya niliyoyafikia.
Mwaka huu umevuna gunia ngapi na umepeleka na ulikuwa unapelekaga kiasi gani kwa waganga? Labda eleza tu mafanikio uliyokuwa nayo au na mwaka huu umekuwaje?
Yaani mafanikio sasa yamekuwa, yani mafanikio ya sasa yamekuwa yani ni mazuri kuliko miaka ile ya nyuma.
Ndio.
Nilikuwa nahangaika, ukipata mafanikio yote yanakongwa na waganga wa kienyeji.
Napeleka kwa ndio.
Wao wakija anakuambia mambo yake, wewe unatakiwa ukifanye hiki na hiki, ila mimi unipe hiki na hiki.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta matokeo ya mapato ya mwaka mzima yanaishia kwa waganga wa kienyeji.
Ndio.
Yakiisha mapato ya mwaka na unafuu unaupata pale nyumbani, unaendelea kukaa tena kusubiria masika ya ambayo ya mwaka utakaofuata.
Ndio.
Yaanze
Ndio.
Tena unakuja kuanza kulima,
matatizo.
Vuna.
ukianza tu kuvuna mafanikio ya mwaka mzima, mambo yanaanza tena ya kujitokeza magonjwa ya kila aina.
Pole.
Yaani kila aina unasumbuka na magonjwa, mara watoto wanaungua, wanamaliza damu, unatoka kwenye masaa ya, yani masaa ya usiku, kwenye muda wa masaa ya usiku, hata muda wa manane wa usiku unaenda kwenye hospitalini kwenda kutibisha watoto wanaoambukizwa na magonjwa kama hayo ya kumaliza damu.
Mwaka. Ndio.
Yaani ukishamaliza tu mapato ya mwaka hayo na hali unaiona inatulia.
Lakini mwaka huu
Lakini kwa mwaka huu mambo ninayaona yako vizuri kabisa, yako kwenye lebo. Yaani ninashukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani kwa mambo aliyoyafanya Alexander, yani ninamshukuru kushinda tuna sijui nifanyaje. Yaani huyu ni mtumishi wa Mungu wa hatari sana.
Amen, amen, amen. Kiukweli nabarikiwa sana na hii familia kwa hali iliyokuwepo. Unaona tu kabisa ni familia yenye juhudi sana. Yaani ni familia fulani pale kijijini. Ni familia yenye uwezo tu, lakini sasa shetani alikuwa amewapiga. Huyu mama alikuwa anaugua. Unajua kuugua? Inafikia kipindi anaugua hata kutembea hawezi. Mapepo ya kila aina, yaani shida zilikuwa ni za kila aina, magonjwa. Lakini mwaka huu tangia mmevuna, mmeenda kwa mmepeleka watoto hospitalini mara ngapi? Hamjapeleka. Na mwaka huu mafanikio, umetoa junia ngapi za mchele? Junia 40 kwa mwaka huu. Lakini bado wana mifuko mingi. Lakini hivyo vyote fikiria, mtu analima anapata junia 40, 50, lakini bado anapeleka vyote kwa waganga wa kienyeji. Ng'ombe mpaka anauza, mbuzi na mganga anakuja anajichagulia tu. Lakini baada ya ufalme au kuingia ufalme wa Mungu, basi unaona tu wanaendelea vizuri, ijapokuwa unaona tu kabisa wamesaidika. Kwa kweli namshukuru sana Mungu ninapoona matendo kama hayo, sababu ukiangalia ile familia ilivyokuwa, ilikuwa ni familia fulani tu hivi, kwa sababu walikuwa kama kwa mganga wa kienyeji. Hivi viduku viduku vingi sana tulichoma moto pale, majirani walijaa sana, wakawa wanaangalia, lakini mwisho wa siku pamoja na hayo walipata msaada. Kwa hiyo huyu Mungu tuna uhakika naye sana. Tuna uhakika naye sana sana sana. Basi nisiwe msemaji sana, lakini kwa maelezo hayo na kwa jinsi wanavyoendelea, Mungu ni mwema. Karibuni sana kijijini kule, mpaka sasa hivi tunachoma tu mahindi vizuri tu. Amen, amen. Basi lakini pia walinunua kitanda, kwa sababu fikiria, walinunua kitanda, tukawaambia kwamba hebu watu wa Mungu sasa tununue huu utajiri tulionao sio tu kama vile utajiri fulani wa wale wapagani ambao unakuta ana mali lakini bado maisha yake ya hovyo, analala kwenye ngozi, analala pabaya. Basi kwa shauri wakanunua kitanda, godoro, sola, na niliwaambia kwamba ikiwezekana hata mwaka huu baba unanunua na KTV kidogo, tutakuwa tunachoma hata flash, tunaletea mahubiri pale nyumbani. Na nyimbo za kubarikiwa zinapigwa sana pale, mkawe tofauti, mkawe nuru kule kijijini. Lakini pia tuendelee kuomba, kikubwa tu tuzingatie maombi. Maombi hata tunapoenda kanisani kule, japokuwa kanisa liko kazi alipo, lakini hata tunapokuwa nyumbani pale maombi kwa sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana ndugu zangu. Amen, amen. Amina.